Siku ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 5:30 huko Dodoma, mkoa wa Dodoma, askari wa jeshi la polisi walifanikiwa kumtia mbaroni mtu ambaye anaitwa Jackson Malegesi Magoti. Huyu ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa mtaa wa Michese TANESCO huko Dodoma. Bwana huyu tumemkamata kwa sababu alikuwa akitafutwa kwa muda baada ya kufanya tukio la mauaji ya binti mmoja ambaye anaitwa Sainet Kasanga Kakururu. Huyu ana umri wa miaka 20. Binti huyo alikuwa akifanya kazi za ndani nyumbani kwa mama aitwaye Jacqueline Ngoi. Huyu Jacqueline Ngoi ni mkazi wa mtaa wa Ipuli, kata ya Mahina, wilaya ya Nyamagana. Na mama huyu kazi zake ni mtumishi katika benki mojawapo hapa jijini Mwanza. Tukio hilo la mauaji lilitokea siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 11:30 nyumbani kwa Jacqueline Ngoi, ambapo huyu marehemu Sainet Kasanga Kakururu aliuawa kwa kukabwa shingo na huyo mtuhumiwa ambaye anaitwa Jackson Malegesi. Mtuhumiwa huyo alifanya hivyo ili aweze kutimiza azma yake ya kuiba mali zilizokuwa ndani ya nyumba hiyo ya Jacqueline Ngoi. Awali mtuhumiwa huyo alikuwa akifanya kazi za ndani, kazi za kusafisha bustani katika nyumba hiyo. Ina maana kwamba huyu mtuhumiwa pia aliwahi kuajiriwa katika nyumba kama msimamizi wa bustani. Kwa hiyo alikuwa amezoea hayo mazingira, na baadaye baada ya tukio hilo la mauaji na kufanikiwa kuchukua baadhi ya vitu humo ndani, aliondoka na kutoweka hadi alipokuja kukamatwa na askari wetu kule mkoani Dodoma. Huyu mtuhumiwa Jackson Malegesi Magoti, baada ya kumkamata, tumeweza pia kupata vielelezo mbalimbali alivyopora baada ya kutekeleza tukio hilo la mauaji. Vitu hivyo ni pamoja na simu ya marehemu huyo binti niliyemtaja kwamba alikabwa akauawa, lakini pia tuliweza kupata viatu alivyoviiba kwenye nyumba na baadhi ya nguo za marehemu Sainet Kasanga Kakururu. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa kwa kina na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani kujibu kosa hilo la